Pia unazungumziaje mchezo wa timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 18 saa 10 mida ya jioni pale wanacheza na Ethiopia? Mchezo huu unazungumziaje kwa mabinti wetu hawa?
Kwa kweli lazima niseme kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu siku zote kwenye football si mchezo ambao ni mwepesi, lakini chukua nafasi kwa kutupa dhamana kubwa juu ya mashindano ambayo yaje kufanyika katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, leo tunacheza pamoja, tunacheza na Ethiopia katika uwanja wa Chamazi. Lakini pia tuwapongeze CECAFA kwa kutuwekea viingilio bure, maana yake hakuna kiingilio. Kutoka Tanga jezi ya timu ya taifa, ukipiga nguo yako yoyote unaingia katika uwanja wa Chamazi Complex ili kuhakikisha kwamba kwa support. Niwaambie tu Watanzania, uzalendo unaanzia kwenye timu ya taifa. Na ndio maana mimi leo kama Kisugu mapema tumepiga uzi wangu wa timu ya taifa. Niwaombe wana Dar es Salaam, niwaombe wana Chamazi, tukutane katika uwanja wa Chamazi Complex ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwapa masapoti madada zetu.
Wengi wanaipenda Taifa Stars ile ya wanaume wakiwa wanacheza, lakini kwa upande wa wanawake support imekuwa ni ndogo. Wewe ni kitu gani ambacho kimekuvutia katika upande huu wa wanawake?
Niwaambie tu, football unaocheza na kina dada hawa, kama utafika uwanjani kwenda kuiangalia, na naamini hata football ya wanaume ya timu ya taifa wakubwa unaweza kukataa. Tumepiga hatua sana katika football ya kina mama sasa hivi. Kuna mpira mzuri, mpira wa kisasa. Ndio maana ukiangalia hata ligi yetu tunatoa wachezaji ambao wanasajiliwa kwenye nchi za nje. Tumetoa Simba, ametoa Opa Clement. Unaona amekwenda nje. Si ndio? Juzi kuna yule mfungaji ambaye bora anaitwa Shikangwa wa Simba. Ni Mkenya Shikangwa, amekuja Tanzania, lakini ameonekana kwenye ligi yetu amekwenda nje. Kwa hiyo kadhaa unakwenda nje kwa sababu gani? Standard, namna ambavyo unavyoona kusakata kabumbu. Ni mpira mzuri ambaye kwa mtu wa football kwa kweli unakosa. Kwa hiyo sana tukutane Chamazi.
Mechi ya leo na Ethiopia tunatoboa? Kiangalia.
Halina shida kwa sababu mechi ya kwanza kama tulimpiga mtu 3-1 na mechi na hakika kwa 3-1, kwa sababu dhamira na nia yetu kuhakikisha kwamba ubingwa unabaki Tanzania, na naamini ubingwa unabaki Tanzania.
Au ndo mcheza kwa utunzwa?
No, tuko vizuri, tumejipanga. TFF chini ya katibu mkuu Mheshimiwa Kidau, rais wetu Karia, ni watu ambao wamepambana sana. Leo soka la wanawake limekuwa na standard ya juu sana kwenye nchi yetu. Na ndio maana hivi ninavyozungumza, mwaka jana tumepata bingwa wa CECAFA ya dada kwenye nchi yetu, maana walitoka Simba Sports. Katika mashindano ya klabu bingwa ya wanawake ya Afrika nzima, Tanzania imetoka timu imekwenda kucheza robo finali ya kina dada. Tumekwenda kombe la dunia India kwa mara ya kwanza, tunaandika record sisi wa Tanzania, sio? Kwa hiyo niseme tu, tuwape support sana madada zetu, tuwape support sana chama cha mpira wa miguu. Twendeni Chamazi tukaisupport timu yetu na nahakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Unaamini safari hii tunavuka?
No doubt. Kama mwaka jana tuliweza kufanikiwa, na naamini mwaka huu tunakwenda kufanikiwa. Unajua kwa sababu gani? Lazima niseme tu. Unajua mara nyingi watu wanasema kwa nini naizungumzia TFF? Naizungumzia kwa sababu mazuri ambayo wanayoyafanya kwa mpira nchi. Sasa hivi mpira wanawake unaanzia katika ngazi za wilaya. Kwa sisi wafuatiliaji unaanzia kwenye ngazi wilaya. Tuna ligi ya wilaya, tuna ligi ya mkoa na tuna ligi ya taifa. Kwa hiyo mpira unachezwa. Kama mpira unachezwa, kwa nini tuwape support dada zetu? Na ndio maana mpaka leo, kwa sababu standard ya soka la wanawake limesimama vizuri Tanzania, na ndio maana leo CECAFA inafika mahala wanatudhamini mashindano, wanasema yafanyike Tanzania. Maana yake tayari CECAFA ametuona kwamba Tanzania tuna kitu.
Unadhani CECAFA kutukabidhi kuandaa mashindano haya inakwenda kutuongezea nini katika upande wa soka la wanawake?
Inaenda kutuongezea kitu na tuongezea changamoto, na inaonyesha kwa Tanzania tuunge mkono katika soka la wanawake. Kwa sababu wao baada ya kuona kwamba tuna kitu wa Tanzania, na ndio maana wametupa dhamana kubwa kuendesha hayo nini? Hayo mashindano. Kwa hiyo niseme tu, football imebadilika sana sasa hivi. Mpira unachezwa pia na kina mama. Twendeni tukawape support ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Hongereni sana.
Asante, naona umeshapiga uzi wako mapema kabisa.
Niko na uzi Mapema.
Chamazi.
Chamazi tutakutana saa 12 Tanzania dhidi ya Ethiopia. Ethiopia anakwenda na kaa tu.
Mapema.
Mapema tu.
Sawa mtazamaji, tutakutana pale Chamazi ambako tutakwenda kutazama mchezo huo. Kila laheri timu yetu ya taifa chini ya miaka 18 dhidi ya Ethiopia pale Chamazi. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.